Kiukweli tunashukuru kulingana na sisi wafanyabiashara wa mkoa wa Pwani kwa utendaji wa Rais, tunashukuru mambo mengi ameweza kututendea, na kwa sababu Rais ametoa majukumu kwa viongozi mbalimbali kama mawaziri wa biashara, na wale mawaziri wa biashara kiukweli wanafanya kazi kwa uadilifu na kwa ushirikiano na sisi wafanyabiashara kwenye changamoto mbalimbali za walipa kodi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa haswa kwa kuwakaribisha wawekezaji katika mkoa wetu wa Pwani, na ndio mkoa wa Pwani ulioteuliwa kuwa wa kiuwekezaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wawekezaji ndani ya mkoa wetu, na pia napenda kuwashukuru viongozi wetu wa mkoa mpaka wa wilaya zote kwa ushirikiano na sisi wafanyabiashara. Kwa hiyo changamoto ni nyingi katika sisi wafanyabiashara, lakini uzuri watendaji wako makini viongozi wetu, na tunashirikiana nao vizuri kwenye upande wa TRA na idara tofauti tofauti pamoja na wawekezaji wote tuko nao kwa ushirikiano. Na pia naomba mimi ikiwa kama ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara kuwaomba viongozi wetu katika swala la kiuwekezaji tuweze kuboresha maeneo yetu ya kiuwekezaji haswa kwenye upande wa viwanda na kadhalika, ili kutengeneza miundombinu safi ili kuwakaribisha viongozi na wawekezaji wote ili kusudi waje kuwekeza nchini mwetu tupate maslahi mapana kwa nchi yetu. Kiukweli tunashukuru kwa sababu wewe mfanya biashara, natoa rai kwa mfanya biashara kwamba unapowaona TRA wasiwe kama ni maadui. TRA waone kama marafiki. Pale unapokwama waeleze, kwa sababu ni vitu sasa hivi watu mnakaa mezani na mnaweza mkaeleza changamoto zilizonazo, kuliko unapofunga duka kuwakimbia ukawafanya kama maadui. Jiulize kwamba pale unapofunga duka huku nyuma umepoteza wateja wangapi. Cha msingi tu ninachoomba hata hao maafisa TRA wakija nao wasiwe wanatoa makucha makali kiasi kwamba hawa wafanyabiashara wetu wanawaogopa, kiasi kwamba kama mwalimu vile unavyoingia darasani, unapoingia na fimbo, mwanafunzi atakuwa hata kama anataka kujibu swali vizuri atakuwa anaogopa, anajua kabisa mimi hapa nitakijibu ovyo nitachapwa. Kwa hiyo wale maafisa TRA nawaomba pia wawe waadilifu, wawe watiifu, na sisi wafanyabiashara pia wa kwetu watakuwa watiifu, au sisi sote tutakuwa watiifu kulingana na maridhiano kati ya wao maafisa TRA na sisi wafanyabiashara.